Ulanga oye! Kilombero oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa mawaziri pamoja na viongozi wote uliokuwa umetangulizana nao, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu muda ni mfupi, Mheshimiwa Rais, nitaenda tu kwa haraka haraka kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu ya makubwa ambayo umetufanyia katika jimbo la Ulanga, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nimezaliwa Ulanga mpaka nimekulia pale. Yaliyofanyika katika jimbo la Ulanga katika kipindi ambacho wewe ni Mheshimiwa Rais sijawahi kuyaona, Mheshimiwa Rais. Na sifa kubwa hii ambayo mimi napata kwenye jimbo la Ulanga ni kwa sababu ya wewe tajiri yangu. Mheshimiwa Rais, tusipepese macho hapa, watu wote wanatuona tajiri yetu ni mmoja tu. Ukisema jambo litaenda, usiposema haliendi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako cha miaka mitatu Ulanga tumepokea zaidi ya bilioni 20 katika sekta tofauti tofauti. Kwenye afya tumepokea zaidi ya bilioni 5, Mheshimiwa Rais. Tumeweza kupata vituo vya afya zaidi ya 10, tumepata vituo vya afya viwili, Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na ukarabati wa hospitali ya wilaya kwa shilingi milioni 900, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, jimbo la Ulanga lilikuwa na ambulance moja, Mheshimiwa Rais. Na mimi kutoka ofisi ya mbunge niliamua kukuunga mkono jitihada zako, nikanunua gari moja la ambulance kuhudumia wananchi, lakini uliona bado changamoto. Hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Rais, tumepokea magari matatu. Sasa hivi tuna jumla magari matano kwenye hospitali ya wilaya, kazi yake kuhudumia wananchi wa Ulanga, Mheshimiwa Rais. Lakini tumepokea bilioni 4.7 kwa ajili ya ujenzi mpya wa shule za msingi, lakini pia ukarabati wa shule ya msingi Chakavu, Mheshimiwa Rais. Watoto wanaenda, ukienda vijijini sasa hivi unakuta watoto wanasoma kwenye madarasa yana vioo. Ilikuwa ni ndoto enzi hizo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye elimu ya sekondari tumepokea bilioni 7.5. Tumepata shule mpya za msingi, lakini tumepata ukarabati shule zile za zamani. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ukubwa zaidi, mimi Mheshimiwa Rais niliamua kukuunga mkono. Nilikuwa nasomesha kabla wewe hujatoa elimu bure kwa wananchi wako au watoto wako ambao wanaenda shule. Nilikuwa nasomesha jimboni kwangu watoto wa sekondari zaidi ya 200 kwa kulipia ada. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais, watoto wote wale Tanzania nzima wanasoma bure kwa sababu ya maamuzi yako na mapenzi yako ya dhati kwa ajili ya wananchi wa Tanzania hii. Mheshimiwa, maono haya ni makubwa sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, kwenye utawala tumepokea bilioni 7.5. Leo hii ninavyokuambia, ofisi ya mkuu wa wilaya inaenda kukamilika inakuwa ni mpya, na ofisi ya halmashauri inaenda kukamilika inakuwa mpya. Halmashauri ya Ulanga sasa hivi ina majengo mapya kwa sababu majengo yale yalikuwa ni ya mkoloni na karibuni yataanza kutumika. Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, tulipata changamoto kubwa sana kwenye upande wa barabara. Barabara zetu ziliharibika, lakini hivi ninavyokuambia barabara zinaendelea kurekebishwa na hali inaenda kurudi taratibu. Lakini tulienda kupita na kaka yangu Mchengerwa na mkuu wa mkoa, nakumbuka tulipita kwenye mtumbwi, kila mtu alikuwa anashikilia roho, lakini wananchi wale ndio yalikuwa maisha yao ya kila siku. Na katika adha ile, Mheshimiwa Mchengerwa nikushukuru sana, alitoa kiasi cha shilingi milioni 300 kama mkuu wa mkoa ambavyo alisema kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu wa daraja lile ambalo lilivunjika, lakini hela zingine zilikuwa kwa ajili ya kujenga vivuko vya muda. Na sasa hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Rais, watu wale wanavuka, wanapitisha mazao yao madogo madogo kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na nikushukuru sana kaka yangu Mchengerwa, na naamini kwenye changamoto ile ya daraja kubwa utaenda kulifanyia kazi, kwa sababu kule kuna kata tatu, Ketaketa, Ilonga pamoja na Mbuga, na wale wanazalisha zaidi ufuta pamoja na pamba. Na pamba yetu Mheshimiwa Rais ni ya kwanza kwa ubora kwa sababu ina kamba ndefu zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba daraja lile likiwa tayari, adha ya usafiri itapungua kwa wananchi, kwa sababu wanatumia gharama kubwa sana ya kusafirisha mazao na faida yao inakuwa ni ndogo. Mheshimiwa Rais, tukuombe kwa sababu wewe ndo tajiri yetu na Mheshimiwa Mchengerwa yupo, alikuwepo, Tukuombe uweze kulifanyia hili swala kwa haraka ili wananchi wale waende kuendelea na maisha yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana kaka yangu Bashe, tunawasiliana sana na ndugu yangu wa Malinyi amesema kuhusu swala la skimu za umwagiliaji katika bonde la Mto Kilombero. Tunaamini linaenda kufanyiwa kazi vizuri zaidi. Tulikuwa tunaomba omba, lakini amekuja Mheshimiwa Bashe anakuja na mpango maalum wa kudhibiti ile hali ya kilimo cha kusubiri mvua, na sasa hivi tutaenda kupata vivuko vyetu vya Minepa, Euga, Lukande pamoja na Lupiro kutokana na swala la Bashe ambaye anaenda kulifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, lakini swala la stakabadhi ghalani wananchi wamelipokea, ilikuwa ni swala la kutokuelewa, lakini changamoto kubwa Mheshimiwa Bashe huko hapa ni kwa sababu hawana maghala madogo madogo kwenye vijiji. Kwa tutaomba utusaidie hili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa kipekee ni kuombe, nina maombi wamenituma wana Ulanga, na haya maombi yanajirudia kila siku Mheshimiwa Rais, ni lazima niyaseme. Mheshimiwa Rais, kweli unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu ukakuta makochi na viti vya kuzunguka, lakini huwezi kukuta viti vyekundu. Viti vyekundu viko bungeni tu. Na mimi natamani kuendelea kuwepo pale bungeni kukaa kwenye vile viti vyekundu Mheshimiwa Rais. Ukikataa kuja ukikataa maombi yangu Mheshimiwa Rais, unaweza usinione tena, kwa sababu nilijicommit kwa wananchi kusema mimi nitafanya, lakini wazo wangu yote na kuwaza wewe tu Mheshimiwa Rais kwamba hili Mheshimiwa Rais ataenda kulifanya. Mheshimiwa Rais, hii barabara unayoizungumzia, alikuwa anazungumzia antipasi ya kuunganisha kwenda kutokea na Mtumbo ambako ni Songea. Mheshimiwa Rais, inaweza ikachukua muda mrefu sana, lakini changamoto yetu hata ukitufikishia tu Malinyi na Ulanga, Mheshimiwa Rais, sisi tutakushukuru sana. Tutakushukuru. Tunaomba hawa wananchi unaona hapa wanatamani kusikia hilo kubwa, na hata wazee waliokuwa nao jana ni kwa sababu hawakupata muda wa kuzungumza. Laiti wangezungumza pia wangekuambia swala hili. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana kwenye hili na tunaamini kwamba utalipokea, na ili mwakani mimi niendelee kuzunguka zunguka mle kwenye viti vyekundu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, lakini alipokuja kaka yangu Mchengerwa, Mheshimiwa Rais, tulienda kwenye hospitali ya wilaya. Ni kweli tulipata milioni 900 ya ukarabati, lakini ilileta mgogoro mkubwa kwa sababu hospitali ile ina zaidi ya miaka 100 Mheshimiwa Rais. Population ilikuwa watu 50,000, sasa hivi tuko 230,000 na inahudumia hao watu wote. Ikiguswa hospitali ile Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mchengerwa ni shahidi, aliona inabomoka. Matokeo yake tunatakiwa tupate hospitali mpya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa ukubwa Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe umesaini mikataba mikubwa ya uwekezaji uchimbaji wa graphite katika wilaya ya Ulanga, ambako wananchi wale ile kampuni watahitaji barabara nzuri, lakini watahitaji maeneo mazuri kwa ajili ya kupata afya. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana. Kweli milioni 900 ileta utata, na nakumbuka Mheshimiwa Mchengerwa ileta shida kidogo, lakini kuhakikishia tu kwamba tunaendelea kujenga kwa kutumia ile milioni 900 kukarabati la hospitali, lakini tunaomba ile ibaki kuwa kituo cha afya na matokeo yake tupate hospitali mpya ya wilaya. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nifanya tu kwa haraka haraka sababu muda hautoshi. Mheshimiwa Rais, kuna jambo la msingi naomba pia ulipokee. Kuna mwekezaji wetu yupo wilaya ya Ulanga, alikuwa na hekari 49,000 Mheshimiwa Rais. Kipindi Lukuvi waziri wa kilimo alikuja na alichukua hekari 9,000 kwa ajili ya kuwarudishia wananchi. Lakini zaidi ya miaka 20 yule mtu ana hekari 40,000 hajatumia hata hekari 1,000, na sisi wananchi wa Ulanga tunaendelea kuteseka kutafuta maeneo ya kulima. Mheshimiwa Bashe huko hapa na Mheshimiwa Rais, naomba ukalitazame hili kwa sababu wananchi wa Ulanga kutokana na changamoto ya bonde Mto Kilombero tutakuwa na changamoto ya sehemu ya kulima Mheshimiwa Rais. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, kuna changamoto na naibu waziri wa nishati yuko hapa. Kuna wananchi wangu ambao walipitiwa na mradi mkubwa wa umeme kutoka Kihansi kwenda Ulanga, walitakiwa kulipwa fidia Mheshimiwa Rais. Nimesikia wenzangu wa Ifakara wamelipwa lipwa, kuna wananchi zaidi ya 700. Imekuwa ni changamoto kubwa, kila nikienda kwenye mkutano naulizwa Mheshimiwa Rais, na kama unaweza kutoa maelekezo kwa waziri wako Mheshimiwa, kwa sababu ni tajiri yetu, nitakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la mwisho nimalizie Mheshimiwa Rais, wewe ni mama yetu. Tunaweza tukawa tunakula tunalala, lakini hatumuoni mama. Mimi naweza nikawa mama, lakini Wakamba, Mheshimiwa Rais, mama yetu ni wewe. Tunakuomba ikikupendeza, siku yoyote ukipata nafasi, wananchi wa Ulanga hatukudai, isipokuwa tunaomba, tunatamani kukuona na wanatamani kukusikia rais wao. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana. Jamani, wanaosema mitano tena kwa Mama Samia wanyoshe mikono. Na kama unyoshi wewe mchawi, eh? Naona wachawi wengi sana. Ulanga wewe! Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ulanga ni ya kijani Kuanzia kitongoji mpaka vijiji, na nikuhakikishie kwamba itabaki kuwa ya kijani mpaka mwisho wa dunia hii. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, makofi.